CDF waweke kwa mkono ya governors ama mkono ya president, ama ibaki tu pale pale. Kusema tu kweli, mtu kama mimi, gavana yangu ni corrupt. Ule mtu tena ukiongeza CDF, ndugu yangu, hata sijui watu wataenda wapi. Kama yeye anapata kidogo, ni haya, hakuna kitu anafanya naye. Tena upe Ochilo yako CDF. Ochilo yako aone hiyo pesa imeingia. Ndugu yangu, hapana. Hapana.
Opro yako.
Kama ni ngumu, hiyo CDF wagawie wananchi. Kusema tu kweli, watupee hiyo CDF one by one, tujue uanze naye biashara yako. Ama wape hata hiyo chief ni corrupt, hata mzee ya kijiji ni corrupt. Pesa ingie kwa mkono ya kila mtu. Ndiyo ujue ukikula umekula pesa yako. Sasa ukiangalia Ochilo huko Migori, kusema tu kweli, umepea Sakaja CDF, umepea Ochilo CDF. Baba, tutaenda wapi? At least mbunge unaona pale karibu, umejua security mbunge ako nayo ni tofauti security gavana ako nayo. Kufika kwa mbunge ni rahisi sana kuliko kufika kwa MP ni rahisi kuliko kufika kwa gavana. Vile wanakuwa na magari ko pale security, alafu Ochilo aone 100 million imeingia, ndugu yangu, ama 200 million imeingia, ataongeza bibi. Na vile sahii wako kwa jawa, hiyo watawekea tu watu wa jawa huko. Mimi kinasema for example, kama MP yangu Mark Nyamita amefanya kazi mzuri na CDF. Ukipata kama MP yako analala, ndugu yangu, enda ulale kwa nyumba yake, mwambie CDF ni yako akufanyie kazi. For example, unaona vile Salasya. Salasya ako na 2 years with some month. Ukiangalia vitu amefanya, watu wanashangaa ni kwani huyu Salasya yeye analipwa mshahara ngapi?
Amejenga KMTC.
Saa hii amejenga KMTC. Tena niliona juzi amenunua magari kama 5 ameweka. Na unapata kama for example, I'm sorry to say this. Mtu kama Oburu aliingia MP 1994, hata darasa moja kuna yake.
Namtoa. Oburu alikuwa mbunge wakati wa nini bwana?
Sijakataa.
CDF.
Sijakataa.
Twende.
Wacha hivyo.
New constitution.
Wacha hivyo. Wacha hivyo. Unapata kama kuna wengine, kuna MP ameenda karibu mara 4. CDF hata classroom moja tu hivi imeandika tu founded by nani nani, hakuna. Na Peter Salasya ameenda 2 years. Kusema tu kweli leo, wacha niseme kama watu wa Mumias East wanaweza kubali tufanye deal ya sweep deal, watu Peter Salasya tuchukue nani Ochilo yako aende Mumias East, tuchukue nani, tuchukue Junet aende Mumias East, tuchukue Women Rep wa Migori aende Mumias East, alafu tuchukue nani, Raila jana yeye amesema sana yake, alafu tuchukue Senate aende huko, alafu watu wa Western watupee tu pesa Salasya akuwe hata gavana ya Migori. Salasya peke yake ndio tunataka Western. Ikija sana watu penda tembea anaweza kutupea mbegu. Umejua mtu anakuja aje? Mimi nasipika nikimalizia. Nasikia wengine wanasemanga gavana yanatembea hata akitoa mbegu ni mbaya. Hata pia umejua sasa bag moja ya Katumani ama Simba umejua ni pesa ngapi? 1200. 1200. 1200. Piga na wale wote pharmacy wako kwa county. Ni pesa ngapi anatumia? Mtu anasema ngengenge. Na wewe gavana yako hata mbolea ton, hata kama hii moja tu gavana yako hawezi toa. Bwana, wacha tuseme tu kweli. Mahali imefika. Bwana, mingi nasema wazee pia wanaenda nyumbani. Na nimeshagundua wa vijana hawana kura. Wale wanasemanga kuma bili brick wananga kura hapa. Endeni uchukue hiyo kitu. Kama umeshachukua from next week hakuna kukaa hapa, kaa kwako. Mahali bibi yako amekubali ukae na mtu, na mimi nashangaa na wanawake pia. Mtu ana ID unakaa naye kwa nyumba. Keni mtu ana ID anakuwa bwana yako aje? Huyo ni mwizi.
Love is blind.
Ati love is blind. Love is blind aje? Kwa ID hapa kuna love is blind. Uwezi waje unataka mabadiliko na una ID. Chukueni ID wa vijana. Hii ni time yetu ya kusimama. Simama hata kama una pesa. Simama, Mungu anajua.
Sisi tunachukua ID wakati Raila anasimama.
Hakuna. Raila ndiye anasimama wapi? Waje kutupima.
Kama asimami atuchukue ID.
Wazee wanaenda nyumbani. Mimi naspika. Wazee wanaenda nyumbani.
Kabisa. Kwani wewe unanipia asubuhi? Kwa vijana wanaingia. Kama uliiba ng'ombe kwenu, hauna ID. Kusema tu kweli unarudi kwenu. Si mchezo. Hawetu hizi kana majambazi hapa ni watu wana ID. Ona vile sasa wako tunataka changes na wewe una ID. Na mdomo unasemanga bwana, kusema tu kweli. Huwezi pata Kikuyu ako na 21 years na hana ID. Ukipata Kikuyu anasema Ruto nyumbani. Ndugu yangu, respect you, kitu ako na keka. Na kuna mtu anasema Ruto 10 bila break na hana ID. Ukimtumia pesa, yeye ni mwanaume, jina inatoa Florence Adhiambo. Yaani jina yake ni Omolo, lakini ukimtumia pesa unasikia wacha nikusomie. Na anakusomia mahali uko peke yako. Ukituma unasikia you are receiving 2000 from Florence Adhiambo. Unaona kwani wewe ni Florence Adhiambo nini? Hati pole pole ndugu yangu. Bwana, chukueni ID. Huwezi peleka Ruto nyumbani na mdomo. Lakini kinajua mahali tuko na hapa leo, hapa nini? Mountain mlima. Najua hapo ID wako sawa. Lakini huko wanasema 10 bila break. Kwanza nasema watu wa 10 bila break usichukue ID. Wewe usichukue ID. Uzuri ID yenu hakuna. Hawa kae kwa nyumba. Lakini wale watu wa mlima na watu wa Western na Ukambani na Wakisii, chukueni ID. Uzuri Matiang'i pia anakuja. Sasa this time round Ruto must go home. Wewe nyamaza. Matiang'i oe! Matiang'i kivi! Matiang'i jalala. Ruto must go home.
Songa nyuma.